Okay, unajionaje na hali mtazamaji wa Sakina TV popote pale ulipo unatazama sasa hivi? Hii ni Sakina TV. Kama kawaida yetu, usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele notification wa kwanza kabisa kupata update mbalimbali, lakini pia kwenye upande wetu wa Instagram tunapatikana kama Sakina TV. Mimi naitwa Abtadi Official, nyuma kamera yuko Juma Katunda, na leo tuko na Sheikh Yusuf Diwani kama sijakosea. Asalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hivi mtu akisema asalamu alaikum lazima amalizie kidogo?
Naam, kwa sababu ukisema wa alaikumus salam unapata thawabu 10, wa rahmatullahi unapata 10 nyingine, wa barakatuhu unapata 10 nyingine. Kwa hiyo unakuwa umejichukulia thawabu 30.
30.
Naam.
Okay, sawa. Bwana Sheikh, kuna hali ambayo sasa hivi sitofahamu kwa mitaani kwetu na kila mtu anajua koo zao walizotoka, wengine machimbuko, wengine husda za binadamu. Tutaka kugusia tu kwenye engo dogo dalili za mtu mwenye mikosi. Mtu akwambia nina mikosi lakini hajui maana halisi ya mikosi. Labda kwa sababu ya jambo fulani au kwa sababu ya kujitafuta sana hajipati. Ah, baba mimi na mikosi bwana, mimi nimerushiwa mnukanuka. Hebu labda leo tuelezee maana halisi na dalili za mikosi ni nini?
Sahihi. Tunaposema mikosi, hili ni neno ambalo linatokana na neno la Kiibrani. Mikosi maana yake ni dhihabi ila shay'in bighairi usuli ilaihi. Maana yake ni kukiendea kitu bila kufikia yale malengo ambayo wewe umejiwekea. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wao ni wanafunzi na wanakuwa na akili nzuri kabisa na uelewa mzuri.
Ndio.
Lakini baada ya muda utaona tayari ule uelewa wao unashuka, maarifa yao yanashuka. Sasa hii inaitwa dhihab ila shay'in bighairi lusul, maanake ni kukiendea kitu ambacho bila shaka haufikii yale malengo yake. Hii inaitwa ni mikosi katika lugha ya Kiibrani kwa mujibu wa wataalamu katika hali za namna hiyo.
Sawa, sasa nataka tujue dalili sasa. Yaani labda mimi na dalili yangu nikiona dalili fulani ujue kwamba nina dalili ya mikosi.
Dalili ya mikosi maana yake ni fashlu ila al-ashya, kwa maana kufeli katika kila kitu. Kwa mfano, kuna binti mathalan umemuona tena na wewe ukajikoki vizuri kabisa, naam, alafu ukamfikia yule binti ukaona kwa vigezo nilokuwa navyo mimi huyu hawezi kunikataa, alafu ndo kwanza kama vile hakuona mtu aina yoyote yani.
Ndio. Ukajimwamba fai. Naona kama mbuzi.
Aiwa.
Ndio.
Sasa hii inaitwa ni mikosi. Lakini kuna mtu mwingine anaweza akaja mandhari yake mabaya, muonekano wake si mzuri, lakini akafanikiwa sehemu ambapo wewe ulihisi kwamba hapa mimi ndo nina haki zaidi ya kufanikiwa katika matukio haya. Kwa hiyo unafeli pale. Hii inaitwa ni mikosi. Lakini jambo jingine ambalo linaloweza kufanya ukajua dalili za mtu ambaye mwenye mikosi ni pale ambapo unapofanya jambo zuri, yatahawalu fajiatin ila ifsadin. Ghafla lile jambo linabadilika kwa watu, linaonekana baya. Yani wewe umefanya tukio zuri, umemsaidia mtu, lakini ule msaada wako ambao wewe uliotoa unakuadhibu wewe mwenyewe. Hii inaitwa ni mikosi, kwa sababu tulitaraji utapata mazuri, lakini hatimaye imekuwa tofauti na kile ambacho wewe ulikuwa unakitaraji. Kwa hali hii tunasema fulani ana mikosi.
Mikosi.
Lakini una sababu zote za wewe kufanikiwa, haufanikiwi. Una sababu zote za wewe kufika katika daraja au katika cheo fulani, hauendi. Hapa tunasema fulani ana mikosi.
Ana mikosi.
Lakini kadhalika vile vile unafanya biashara mathalan, lakini katika zile biashara unazozifanya za kwako ni bora sana, na inawezekana katika wale ambao unaofanya nao wewe za kwako ni nzuri zaidi kuliko wale. Bahati mbaya sasa hakuna anayesogea upande wako, fulani ana mikosi katika hali za namna hiyo.
Umetupiwa mnukanuka.
Aiwa.
Mikosi na kijicho cha husda vinashabiana?
Vinataka kufanana lakini vinatofautiana katika utendaji.
Tofauti sasa hapo.
Utofauti unakuja hivi, kijicho chenyewe kilivyo kinaharibu kabisa. Yaani hata kile chanzo ambacho wewe unatakiwa kuwa nacho kinapotea.
Ndio.
Yaani ndio kijicho namna kilivyo. Siku moja nakumbuka kuna mkasa mmoja wa mtu mmoja katika ardhi ya Saudia. Saudia alikuwepo mtu mmoja, yeye anachunga kondoo.
Enza mitume.
Hapana, ni majuzi juzi tu.
Tumuhifadhi.
Naam.
Ndio.
Kwa hiyo yule alipokuwa akichunga wale kondoo wake, Akapita mtu mmoja mwenye asili ya kijicho, kwa sababu kijicho ni sihamu, ni kama mishale ambayo inatoka katika jicho la huyo mwanadamu mwenye kijicho inakwenda kuathiri katika mafanikio ya watu. Na ndio maana mtu akiwa na kijicho inawezekana mwenyewe asijitambue, akakusemea tu maneno, wewe tutaona kama utafanikiwa. Hajafanya chochote, lakini kwa kusema tu hivyo kweli mambo yako yanaharibika, yanakuwa magumu kabisa. Na inawezekana hata yeye mwenyewe kasema tu, lakini sio dhamira yake hiyo, lakini kwa kuwa anacho kijicho kinaleta madhara haya. Sasa yule mtu alipopita pale akawatazama wale kondoo wa yule bwana mkubwa, kuwatazama wale kondoo pale pale wakaanza kufifitika hivi, wakafa takriban kondoo 17, muda mdogo tu. Sasa baada ya hapo yule alikuwa akichunga pale kondoo akaenda kwa mwenye kondoo akamwambia, bana, kondoo 17 wamekufa ghafla. Yule bana akamuuliza, nani amepita hapo? Akasema mtu fulani. Akasema basi najua huyo mtu ana kijicho, huyo ndo kafanya matukio kama haya, lakini pia na mimi ninacho, ngoja niende. Akaondoka kwenda kwa yule bwana, akamkuta yupo katika nyumba yake, katika gorofa, yuko juu kabisa. Yule bwana akamwambia, bana, ninachotaka shuka haraka sana, au na mimi nitazame nyumba yako kwa kijicho nilichokuwa nacho, naam, cha husda.
Cha husda.
Yule bwana akasema, sinaomba unisubiri kwanza nishuke, kwa sababu hii itakuwa hatari, inaweza kuleta madhara upande wangu.
Okay.
Akashuka yule bwana, alafu yule bwana akaitazama ile nyumba kwa jicho la husda, pale pale ikaporomoka. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-ainu tahdimu al-qusur, kwa maana yani vijicho vina uwezo wa kuporomosha majumba, lakini kadhalika watudkhilu al-jamal al-qidra, pia kijicho kinaweza kumuingiza ngamia katika chungu, kwa maana anaweza akafa katika hali za namna hiyo.
Hivi mtazamaji, ungekuwa una dalili ya kupewa kijito cha husda, sasa tungetoboa kweli dunia hii karne hii? Yaani tuulizane tu kwanza kiurahisi tu, shehe, au unaonaje hii? Yaani tungekuwa tuna uwezo wa kupewa kijito cha husda, labda leo mimi na chuki na wewe, tungetoboa kweli sasa hivi?
Ni hatari sana kwa roho tulizokuwa nazo hivi sasa, ingekuwa mtihani mzito kabisa, hatari kabisa.
Inakuwa ni mtihani. Roho zina silki sana. Mtu anakuambia na mikosi paka paka katizi mbele yangu, paka kuku mwenyewe akatizi mbele yangu, kwa mtihani. Tuelekee kwenye tarehe 3 sasa na kwenye dua ambayo ndo wengi tunaisubiri kwa sababu riski zinakuwepo, ndo mlango mgumu sana, wengi tunailia sana kwenye riski. Kwenye mahaba sasa hivi nakwambia mimi kwenye mahusiano sasa hivi nishaacha wenye mahusiano hao. Wengi tunalia kwenye mahaba, kwenye engo ya kwenye kazi, kwenye riski, ili familia zingine tupate mkate wa kila leo. Tuelekee kwenye tarehe 3 na tarehe 4. Kuna nini kikubwa, kitu gani special ambayo tumshaishi mtazamaji sasa hivi Sakina TV aweze kusogea location hiyo?
Sahihi kabisa. Naam, tarehe 3 tutakuwa na dua inaitwa Quwwatun Nasri, kwa maana pawa ya ushindi.
Ndio.
Lakini kadhalika na tarehe 4, hii tarehe 3 itakuwa ni Zanzibar pale Michenzani tobo la pili.
Zanzibar. Zanzibar njema, atakaye na aje.
Na Michenzani tobo la pili.
Ndio. Tobo la pili.
Naam. Lakini kadhalika hapa Dar es Salaam tutakuwa hapa Mbagala, Kizuiani, barabara ya Jeshini hapa.
Okay.
Ndio hasa tutakuwa tukifanya jambo letu biidhnillah, ambayo ni dua ya nguvu ya ushindi, ambaye dua hii ni mujarrab sana kwa wale wenye shida mbalimbali. Kuna watu wana maradhi mazito mazito ambayo yamewaegama kwa muda mrefu sana, wako vitandani, na kuna wengine ambao wana maradhi lakini wanatembea hawajui nini wafanye, na kuna maradhi ambayo bila shaka hata madaktari wanawezekana wakawa wameshafunga milango, walakina baballahi yani, lakini mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wasi'un, bado upo wazi. Yani mtu asikate tamaa labda kwa maradhi aliyokuwa nayo. Hii dua ni mujarrab sana, yani kwa maana ina matokeo mazuri kwa kila tatizo. Lakini kuna wale watu ambao wao mambo yao ndo kama haya tuliyoyasema ya mikosi haya, kwa maana hayafiki pale katika malengo yao, basi hii dua ni mujarrab.
Mikosi.
Kuna wanandoa pia ndoa zao zinayumba sana, pia hii ni mujarrab. Sasa ni mafuta yanaitwa Zaitun Nabat, kwa maana mafuta ya mimea ya aina 7 iliyotajwa ndani ya Qur'an.
Ndio.
Mimea hii ni mujarrab sana katika kumaliza mashaka ya aina mbalimbali. Hii ni kwa ajili ya kujipakaa mwili mzima kama tunapaka mafuta mengine.
Kama tunavyopaka mafuta yetu mengine. Lakini hii kwa sababu unapaka lakini ina faida yake.
Naam.
Ndio.
Pamoja na hivyo pia ni kinga hii dhidi ya mashaka ya aina mbalimbali. Unajua tunapotembea tunakutana na mambo ya aina mbalimbali.
Silki nyingi.
Aiwa, kuna wakati unaweza ukatembea ukakutana na mwanamke na mwanamume, alafu ukapita katikati yao bila kujua kama umechukua kitu fulani umeondoka nacho. Sasa baada ya hapo unaanza kuona mambo ndivyo sivyo. Sasa haya mafuta ambayo ni yani Zaitun Nabati ni mujarrab sana katika kumaliza mashaka haya biidhnillah. Pia nayo inapatikana katika package maalum, watu watazipata hizi Na mambo yatakwenda vizuri biidhnillah.
Bwana, mimi uzuri wa Sheikh Yusuf hapa Diwani, package yake. Kuna wenzetu wengine wanakokea kwenye package yao basha vakaka wanakupeka posa. Ila hiki mbona package yake ni nzuri kabisa, najulisha kwamba mtu ambaye anajiamini kwenye kazi yake. Bwana, msisahau tarehe 3 na tarehe 4, jambo tunalo, jambo tunatamba nalo. Neno lako la mwisho Sheikh Diwani.
Mimi neno la mwisho naambia ushindi wetu unapatikana katika dua ya Quwwatun Nasri, power ya ushindi inshallah. Sote tuhudhurie Dar es Salaam hapa katika kituo chetu kinachopatikana Mbagala Kizuiani, njia ya kwenda jeshini, na Zanzibar tunapatikana Michenzani Tobo la pili inshallah.
Okay, namba hizo hapo chini na hamna kiingilio, ni bure.
Ni bure kabisa.
Bure kabisa.
Naam.
Miguu yako tu.
Naam.
Waswahili tunasemaga nauli mua. Mimi naitwa Mtaji Official, striker wako mahiri, na hii ni Sakina TV. Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele notification wa kwanza kabisa kupata update mbalimbali. Asante sana.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.